Maandishi haya sio mageni jijini, labda kwa mgeni jijini, ila kwa wenyeji wa jiji ni maandishi tulio yazoea. Okay, mimi ni Tomba Gachuma, karibu sana katika Online Gossip. Kama bado huja subscribe Online Gossip, fanya kusubscribe pale ili uweze kupata mastori mengi. Nimeanza na hako kamsemo kwa sababu ni kamsemo ambako kapo viral sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia ni msemo ambao unaashiria hali inayoendelea hivi sasa katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Zuchu kuandika maandishi yake katika peji yake ya Instagram, maandishi ambayo yameibua hisia nzito kwa mashabiki zake. Hii ni baada ya kusema kwamba rasmi ameachana na Diamond Platnumz, na mwenyewe anasema kwamba ni makubaliano ya pande zote mbili, wameamua kuachana na kufocus na kazi. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu ameandika maneno haya: Hello my good people, after 3 years of dating me and Nasib, we have positively decided to call it quits. This was a major decision from both parties. We do have an upcoming project, so don't be surprised when it is released. Wishing Simba the absolute best, asking my good people for your endless positive support as my main focus now is healing and my career. You are sincerely Zuchu. Alafu katika caption pale akaandika hashtag single. So kwa ambao nimewaacha hapa namaanisha kwamba habari watu wangu wema. Baada ya miaka 3 ya kuwa kwenye mahusiano mimi na Nasibu Diamond Platnumz huyo, tumeamua kuachana rasmi. Haya yalikuwa ni makubaliano ya wote wawili. Tuna kazi ya pamoja ambayo tumefanya, hivyo msije kushangaa itakapoachiwa. Namtakia Simba kila laheri, lakini pia nawaomba watu wangu muendelee kunisupport. Ikiwa kwa sasa mwelekeo wangu ni kujiponyesha majeraha ya mapenzi pamoja na kuongeza nguvu katika kazi yangu ya muziki. Zuchu ameandika hivyo. Ni maandishi ambayo yamefanya watu wengi kushangaa kwa sababu ni moja ya kapu ambayo inapendwa sana, ambapo hata ukiongelea negativity katika hii kapu basi utashambuliwa wewe na mashabiki wa hii kapu. So baada ya kuandika hivi watu wengi kwamba wamesikitika kwamba imekuwaje, nini kimetokea, kwa nini msikae mkamaliza, kwa nini mnafikia mpaka hatua ya kuachana, wenyewe mmependezana. So maneno ni mengi, lakini ndo hivyo. Kwa mujibu wa Zuchu amesema ni makubaliano ya pande zote mbili, wote wameafiki kuachana na kufocus katika mziki. So na mwenyewe pia amejihami kwamba msije mkaona labda hii ni kiki, kwa sababu kuna project mimi na Diamond tumefanya na itatoka hivi karibuni, hivyo msije mkasema oh, hii ni kiki ya ile kipindi alichosema wameachana. Kwa hiyo amewahi kusawazisha kipengele hicho. Lakini pia hii haitokuwa ngeni sana kwa mashabiki wa penzi hili, kwa sababu hata kipindi cha nyuma hapo nimekuacha nimekuacha, tumeachana tumeachana, imekuwa ni kawaida kwamba oh, sijui ameachana sijui nini, afu kesho tunaona goma jipya linatoka. So watu wengi wameshangaa kwa sababu kwa nini inakuwa hivi, mbona ghafla sana. Lakini pia watu wengine wanasema kwamba tushazoea nyie, mmejihami wenye D mbili, tushaelewa kwamba hapa hamna kitu chochote, bado mko pamoja. So lakini kitu pekee mimi ninachoamini ni time. Muda utaongea, si tutaona. Kikubwa uzima, tutaona kama wapo pamoja au wameachana mazima. Mimi naitwa Mbaga Chuma, the Inter Informer. Kama bado huja subscribe Online Gossip, fanya hivyo kwa sababu unakuwa unapitwa na story kibao. Lakini kama utakuwa umepitwa na story zingine, scroll scroll huko chini kuna story nyingi kali. Ukienda ukiview utakuwa umetisha kinoma.